Haji Manara.
Kwanza tunashukuru ziara ilikuwa nzuri, yenye mafanikio, na tunamshukuru waziri na watu wa Ruangwa wote na Lindi kwa ujumla kwa mapokezi mazuri, na tulikwenda kule uzinduzi wa uwanja. Kwa hiyo mwalimu akaamua kutumia kikosi mchanganyiko na lengo lilikuwa ni uzinduzi wa uwanja ambao ulifanikiwa sana. Na la pili, timu yetu ilicheza vizuri, lakini ilikuwa ni mechi ya heshima zaidi. Unajua huwezi kwenda kwa waziri mkuu ukampiga pale goli nyingi, ilikuwa shida. Namba 3 kwenye nchi. Kwa hiyo tumecheza kwa heshima waziri mkuu, timu yake, tukaona si vibaya tukafanya mpira uwe mchezo wa kistaarabu zaidi. Wakati mwingine mchezo wa kiungwana lazima ufanye kiustaarabu zaidi. Kwa hiyo nashukuru tunarejea, lakini leo timu jioni hii imesafiri kuelekea Arusha. Wanasema imemwewe, Kiswahili cha kisasa inasema imemwewe, imepanda mwewe, na sasa hivi ishatua Arusha tayari kwa kabili Dodoma FC. Ni mwaliko kutoka kwa kiongozi mwingine wa kiserikali, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo, ambaye naye tunamshukuru sana kwa kualika timu. Sisi viongozi tutakwenda kesho pale tayari kwa mechi dhidi ya Arusha United siku ya Jumatano. Tunaomba wapenzi wa Arusha, Kilimanjaro na wilaya zake zote mbili, sorry, kwa maana wilaya zake zote za mikoa hiyo miwili na mikoa jirani Manyara, waje kuiona Simba, waje kuiona timu yao, waje kuona mabingwa wa nchi. Tutacheza mechi pale Jumatano, tutakuwepo Arusha mpaka Ijumaa kabla kuelekea Mwanza ambapo tutacheza mechi yetu ya kombe la ngao ya hisani siku ya Jumamosi.
Na mchezo wenyewe mnautazamaje huu wa ngao ya hisani ambao utapigwa katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya Mtibwa?
Ni mechi muhimu kwetu, ni mechi muhimu sana, ni mwanzo wa kuanza kuvikusanya vikombe tunaochukulia kwa uzito mkubwa, na kwa kweli tunapata mechi nzuri za kirafiki kama hii tuliyopata juzi Ruangwa, mechi na Kotoko, zile mechi mbili tulizocheza kule Istanbul, pamoja na mechi ya kesho kutwa. Kwa hiyo tusaidia mwalimu atazidi kupata chemistry nzuri kwa ajili na kwa ajili ya mechi ya Jumamosi.
Na vipi taarifa juu ya kamati ya uchaguzi
Yes, kamati imeshachaguliwa na itaanza kazi zake hivi karibuni. Nadhani itakutana na wao ndio watakao, kwa mujibu wao ndio ni mamlaka kutangaza tarehe ya uchaguzi kutokana na matakwa ya kikatiba. Kwa hiyo soon watakutana, watatangaza taarifa zaidi, tutajua utaratibu wao. Kamati ya uchaguzi ujue ni huru, kwa hiyo inajitegemea. Tutaona utaratibu wao utakavyokuwa. Kama taarifa zile zitapita direct kwao it's fine, kama wakazipitisha kwangu, kwa maana kuzitoa kwenye vyombo vya habari pia ni jambo la kawaida, lakini wao ndio ni mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi.
na walio katika kamati hiyo pengine ni wangapi na akina nani, Haji Manara?
Wanaongozwa na Mheshimiwa Hakimu Mwile na yupo Bwana Isa Batenga, yupo katibu wetu Steve Ali na wajumbe wengine akiwemo Bwana Richard Muliba. Kwa hiyo ni wajumbe ambao tuna uhakika watatetea haki kwa ya Simba na ni wana Simba. Maana yake moja ya sharti lazima uchague watu ambao wana passion na Simba, sio unachagua watu kutoka mvutevute au watu hapana. Kwa hiyo ni watu ambao watatendea haki naamini, na naomba wanachama watulie wakati huu kamati ikijiandaa kukutana na ili iweze kutoa tayari uchaguzi. Nadhani katiba hiyo iliyopitishwa ndio itakayotumika kwa uchaguzi wa 2018. Katiba hiyo imesajiliwa na msajili wa vilabu na vyama vya michezo nchini.
Asante sana Haji Sunday Manara.